Vile vile mkakae na wale wenye ulemavu wa macho pamoja na wale wenye ulemavu mwingine. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa na afya na maisha marefu. Lakini kipekee tunaamini wala hatuna mashaka kwamba sisi azma yetu ni Dr. Samia apate mingapi tena?
Mitano tena.
Mitano tena. Na naamini hii ni dua yetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atafanya nini? Na Mwenyezi Mungu atatubariki, na naamini itakuwa hivyo, ili mwezi wa 10, mwezi wa 11 tuendelee kumfurahia Mheshimiwa Dr.
Bariki.
Samia Suluhu Hassan. Niwaonye kabisa na tuendelee kuwaonya wenzetu wasisikilize sauti za nje. Tunazo sauti zinazoitwa no reform no nini? No election.
No election.
Tuache hao wanaotuambia hazina mashiko. Hizo ni sauti za watu wachache ambao hamu yao kubwa ni kuona wametafuta upenyo wote wa kukamata madaraka, wamekuja wamewakuta Watanzania ni waelewa. Sasa wanasema no reform no election. Mimi ndio nimejiandikisha, mimi na kadi yangu ya kupiga kura.
Kura.
Wewe ndiye uliyejiandikisha, una kadi yako ya kupiga kura.
Kura.
Sasa huyu anayekuja na t-shirt yake imeandikwa no reform no election, anakujaje kuingilia himaya yangu mimi ya kufanya kazi yangu kwa mujibu wa katiba? Si ndio hivyo?
Ndio.
Huwezi wewe kuja ukanichagulia kwamba nishiriki uchaguzi au nisishiriki. Wewe ni nani? Wewe una nafasi gani? Kama wewe binafsi unafikiri hutaki kupiga kura, basi ubaki wewe mwenyewe, na wala usianze kutuvalia t-shirt unaanza kuzunguka zunguka unatuambia no reform no election. Na reform hiyo ya nini? Ya namna gani? Reform ambayo inakidhi matakwa yako. Tuna matakwa ya mtu mmoja mmoja, lakini tuna matakwa ya jamii nzima.
Nzima.
Na matakwa ya jamii nzima yako ndani ya katiba. Ndio sababu tumejiwekea katiba ya nchi. Tusingejiwekea katiba ya nchi, manake tusingekuwa na kitu cha kuzingatia kwa pamoja, kwa sababu tunafanya nini? Kwa sababu tunatofautiana, au sivyo?
Ndio.
Sasa tunapokuwa tumetofautiana, ili wote tuishi, wewe uishi. Leo ukiamua wewe kula ugali kwa mlenda, ukiamua kula ugali kwa kuku, ukiamua kula ugali kwa nini, lakini ule. Na mimi naye kula ugali wangu hapa kwa kutumia mboga nyingine nile, lakini alimradi mimi nisiguse mboga yako na usiguse mboga yangu.
Yangu.
Kila mtu ale mboga yake anayotaka. Sasa swala la uchaguzi ni utashi wetu, utashi wa kila mtu unaozingatia katiba. Lakini mimi niwaambie jambo lingine. Sisi hapa, kwa nini wenzetu wanaandika kauli mbiu zao kwa Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili? Sio kwamba hatujui Kiingereza sisi, lakini sisi si Waswahili. Sisi tumekubali lugha yetu iwe ya Kiswahili, iwe ya taifa, tuelewane. Si tunajua miongoni mwetu kuna baadhi ya watu ambao hawajui Kiingereza. Hawajui Kiingereza kwa sababu hii lugha si ya kwetu sana, si ndio hivyo?
Ndio.
Hii lugha ni ya shughuli shughuli zetu za kimataifa, ni ya shughuli shughuli zetu za kusoma, ni ya shughuli shughuli zetu za kuwasiliana, na sio ya Kiingereza tu. Sasa hivi hata na watoto wetu wanafundishwa lugha ya Kichina, wanafundishwa Kifaransa, wanafundishwa lugha nyingi mbalimbali ili kuwasiliana tu na mataifa mengine. Lakini tukasema unajua Kifaransa hujui, unajua Kiingereza hujui, unajua Kilatini hujui, lakini wote tumekubaliana ili tuungane kama taifa, wote tujue nini? Tujue Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio sababu tuko hapa, au sivyo?
Ndio.
Tukianza kuongea lugha zingine hapa hatutaelewana. Kila mtu ana lugha ya kabila lake, lakini tujue Kiswahili. Na kweli Watanzania tunayo asilimia sasa inaelekea 99 wanafahamu nini?
Kiswahili.
Na kwa hiyo ndio sababu mambo yetu yanayohusu nchi yetu, katiba yetu, kauli mbiu zetu zinaandikwa kwa nini? Kwa Kiswahili, kwa sababu zinatuhusu sisi wenyewe.
Kiswahili.
Lakini wenzetu wanaandika sababu wenzetu wana maeneo wanatoa taarifa nje ya nchi yetu ambao hawajui Kiswahili. Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
Wao wenzetu kuna mahali wanafanya nini? Hata sasa hivi wanaanza kusema kwamba tusipofanya mabadiliko hakuna uchaguzi. Wameanza tu juzi, lakini wao walianza moja kwa moja na no reform no nini, wakitoa ili wenza huko wanakotoa taarifa wawaelewe. Sio sisi wa Tanzania tufanye nini? Sio sisi wa Tanzania tuwaelewe. Na kwa hiyo wao wana maslahi na watu walio nje ya mipaka yetu. Kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania ni yetu. Na sisi wote hapa nafikiri kuna mtu ana makao mengine nje hapa Tanzania?
Hapana.
Utakuwa kwako ni Mbeya, lakini una uhuru wa kwenda Kilimanjaro. Unakuwa kwako ni Kilimanjaro, una uhuru wa kwenda Songea, Kigoma na kadhalika. Lakini unafikiri unaweza kwenda kupata makazi kule Ubelgiji? Unafikiri unaweza kwenda kupata makazi kule Kenya?
Ni hatari sana.
Hapana. Sasa namna gani ya kupata ukazi kule ndio wanaanza kuwatumikia wale kwa kauli za no reform no election. Lakini naamini wote tutakwenda kupiga kura. Tutaenda kupiga kura, hatuendi?
Taenda.
Tumesema tuwachague viongozi wetu. Sisi tulishasema kwa hakika Tanzania hii na kwa maendeleo haya, sisi tumekwisha kusema, wala sina sababu ya kupiga kampeni hapa. Mtakwenda kukutana na wagombea wanaotokana na vyama vya siasa, mnaenda kukutana na wabunge, mtaenda kukutana na madiwani, lakini mtaona ni nani ambaye anatufaa na kutoka katika chama kipi. Tuna matatizo na chama ambacho kinatoa viongozi wazuri?
Hapana.
Tunatakiwa mpaka tuanze kutajana tajana tena hapa.
Hapana.
Lakini tunasema Samia Lakini la pili niseme, mmezindua kadi za kielektroniki.
Mitano tena.
Hii ndio kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Si masuala ya kielektroniki yawe ni ya watu kadhaa, ni watu wote. Na tulishafanya kikao na nafikiri Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alikwisha kuelekeza, na tulishafanya vikao, na ni nia ya serikali ya kuhakikisha kwamba walemavu wa aina zote katika nchi yetu na mahali popote walipo wanatambulika ili waweze kuendelea kuhudumiwa kwa misingi iliyo sawa na kwa upendeleo unaozingatia aina yao ya ulemavu. Na kwa hiyo kitendo cha kuwa na kadi hizi ni ili mkifika pahala popote, kadi yako hii ikichanjwa mahala uweze kufahamika uko wapi. Leo hapa uko Shinyanga na likatokea jambo la kutaka kukufahamu, ina maana tukichukua kadi yako sasa hivi tukipitia katika kuichanja, tutajua kabisa kwamba huyu ni mtu fulani bin fulani, ametokea Manyara na yuko eneo fulani, ili usipate shida. Nikitaka leo uko Shinyanga urudi Manyara kupitia kadi yako, najua bwana huyu hapa tupate basi hili. Nikiongea na mtu aliyeko kule, mkuu wa mkoa aliyeko kule Manyara, namwambia fulani bin fulani anatoka hapa, ukifika kule Manyara ametoka na basi hili, akifika kule Manyara upokelewe, na ukipokelewa tujue kwamba unakaa kijiji fulani, unakaa mtaa fulani, ili uweze kufika nyumbani kwako salimini bila ya matatizo yoyote. Hii ndiyo kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alionayo. Lakini kipekee nawashukuru sana kwamba mmeamua kusema Dr. Samia Dr.
Mitano tena.
Samia
Mitano tena.
Na kwa hiyo mimi na nyie ninachofurahi nyuso zenu, nyie sio wanafiki. Unajua kuna mahala unaweza ukaenda ukabaki baki unauliza mitano kweli kweli, lakini nyie naamini kabisa, sina mashaka kabisa na mitano tena, na sio nyie.